Nikupeleke nyanjani pale uweze kusikia katika maeneo mbalimbali wananchi wana maoni yapi juu ya street lights, zile zilizowashwa zikawaka mpaka saa hii, zile zilizowashwa siku mbili zikazima, na zile na yale maeneo ambayo hayajafikiwa kabisa. Hivyo umesema unaitwa Khalifa Elisha, mtaani wa hapa hapa kwetu Mtomondoni. Sasa mimi Elisha, nilikuwa na maswali kwako. Wakati wa nyuma tulikuja sehemu hii wakati ambapo hizi mulika mwizi ambao unaziona zimeenda Catholic Church, zingine zinarudi kwa Mwangaza, zingine zinaenda huku na kuna zenye zinateremka huko chini. Hii hapa Matano Mane, si ndio? Sasa wakati ule taa zilikuwa zina blink blink na laini zote hizi zilikuwa haziwaki. Sasa hivi zinawaka. Wewe kivyako wewe zimekusaidia vipi ama umejisikiaje kama kijana wa Shimo la Tewa Ward?
First thing first, mimi nataka kuambia we thank you guys wenye mmetusaidia mpaka mmefikisha hapa. Tunashukuru Mwangaza, sababu Mwangaza ndio kila kitu katika majira yetu usiku, sababu kuna watu wengine wanafanya kazi usiku for safety, wazazi wetu wanaweza toka kazi usiku, nataka wafike walipoa. For the first time kusema ulikuja ilikuwa zina blink, ilikuwa zinatatiza watu macho, zinatukera mpaka sisi wenyewe tuna kama kazi hazifanyiki, lakini for this now tunajua kazi inafanyika na mnatusaidia na mnatuangalia kama vijana. Kuna watu ambao wanafanya boda hapa junction usiku, wanabeba kazi zao usiku, very safe. We thank you guys kwa hilo.
Mi nashukuru mataa ametusaidia, amekapaka ulinzi hapa mida usiku, yani weza zunguka popote, yani mida kama hiyo usiku. So mataa ametusaidia sana na tumshukuru kwa aliyotokea mataa.
Anza nao hapo. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhammad Chengo.
Muhammad Chengo. Uko hapa Kemri, barabara ambayo inaingia na Kenol.
Ndio.
Sasa bwana Chengo, taa wewe uliziona kwa hii zilipowashwa ile juzi, ziliwaka kwa siku ngapi?
Hizi taa ziliwaka kwa siku mbili.
Siku mbili. Haya, baada ya kuwaka zikazima. Zimekuathiri vipi kibiashara yako hii ya bodaboda? Sasa ni saa 5 usiku kwa hapo na hustle, kwa sababu si watu wa Mtwapa tuamini kufanya kazi masaa 24 tuko ground. Umeathirika vipi?
Mimi kuathirika kwangu ni venye mataa hayawaki, kazi zinakuwa zikitoka haziwezi kutembea kwa sababu watu wanaogopa kuibiwa. Wanabaki mabarabarani, wakibaki ndani ya nyumba kusubiri bike inayopita ili asimamishe apande. Hawezi kukanyaga kutoka mbali kutembea na mguu mpaka stage kwa sababu ya giza. Lakini mataa yalivyokuwa yanawaka, watu walikuwa wanatembea mpaka stage kuja kupanda pikipiki. Sasa hivi hawezi tena kutembea, wanabaki na nyumbani mlangoni, angoje pikipiki inayopita ndio abebe. Usipopita pikipiki ndio kazi inaenda hivyo sasa.
Kwa hivyo imekuathiri kikazi.
Inaathiri pakubwa sana katika kikazi.
Taa zikiwaka pesa inakuja.
Taa zikiwaka pesa inakuja kwa sababu wateja wanajitokeza, wanatembea, wanaweza tembea muda mrefu kufuata pikipiki mahali zipo. Wengine wanakaa chini huko kuna giza, hakuna mataa. Lakini taa zikiwa zinawaka wanaweza wakatembea polepole kufika mahali kwenye pikipiki zinaweza kupatikana. Lakini sasa hivi wanaogopa, hawezi tembea.
Ndugu mwingine hapa bodaboda pia Mtwapa stage ya Kemri. Niambie brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rama Mrabu, natokea hapa Mtwapa, na kazi ya bodaboda. Lakini shida hapa kwetu mataa bana, so unaona giza hii. Mataa yale kama siku mbili, siku ya tatu mataa hakuna. Na bodaboda sisi hapa tutegemea mataa ndio tunaona mbali na mteja amesimama pale tunafuata. Sasa wakati kama taa ziko, kazi kidogo ina afadhali, lakini kama kuna mataa yani kazi hamna kabisa. Hata mwenyewe si unaona.
Naona.
Sasa kuja hapa hujaona hata tukitoboa hapa
Hamjabeba. Naona. Tuko mitaa ya Mzambarauni, hii junction, barabara inarudi Peacock kwenda Mtepeni, kurudi mpaka Ndonya. Hii barabara iliyoko nyuma yetu hapa inarudi inapitia Golden Keys mpaka kwa Chifu, kurudi mpaka Banoff. Huku nako ni Mzuri Sweet, Kilifi, Mombasa Road. Tuko na mkazi hapa hapa Mzambarauni na ni mfanya biashara pia. Kwa majina unaitwa nani?
Festus Kilonzo.
Festus Kilonzo. Festus Kilonzo, wazungumzia vipi kuhusu hizi taa? Kwa sababu wakati ule tulikuwa hapa Mzambarauni kote hapa hii barabara ya kurudi mpaka Ndonya ilikuwa ni giza. Sasa naona kuna waka. Wajisikiaje?
Kuna security as per now. Tunasema kuna security, lakini kama tunge hizi zingine zingeongezeka, hizi zote ziwawashe, zimekuwa afadhali.
Huku upande wa nyuma ambao bado kuna giza. Kwa maana tukirudi upande wa Kari, kurudi mpaka Golden Keys, Hiyo njia ni giza totoro.
Kweli.
Kinyume na hii barabara ambayo inaelekea wapi? Inaelekea Kwa Kingi.
kwa Kingi.
Kupitia pale Ernest, si ndio?
Yeah, exactly.
Peacock, urudi mpaka Ndonya Police Station. Kwa hiyo ile eneo sasa linawaka vizuri. Ni hayo tu. Hapa kuna ng'ara vizuri kama mchana. Wakati ule tulikuja tulipiga picha na vikoroboi hapa, lakini sasa hivi hatuhitaji tena vikoroboi. Ama unaonaje ndugu Eugene?
Nadhani mataa yakiwaka kila mmoja anaona. Si jambo la kusingizia. Ikiwa na giza pia kila mmoja anaona. Unaweza kuona tofauti ya huku na mkono wa kushoto.
Ni kweli kabisa.
Na Mzambarauni ni kijiji ambacho kiko na watu wengi.
huku kwa ng'ara, huku ni giza.
Na kama unavyoona biashara zote zimefungwa. Sio kwa sababu eti watu hawezi fanya biashara usiku. Ni hali ya usalama. Kwa hiyo hizi taa zikiwaka ndio pia pale mji wetu unazidi kuimarika. Na kuokota ushuru zaidi, tunazidi kujenga mji wetu. Kwa hivyo jambo la taa iliyo ni jambo la lazima. Yaani hiyo ni basic need katika maisha ya mkazi wa Shimo la Tewa. Taa lazima ziwake ili biashara zetu ziweze kufanya usiku na mchana.
Nikuhamasishe pale mtazamaji, hapa mahali hapa ilikuwa ni sehemu moja hatari sana. Wakati kuna giza, unaweza nyang'anywa simu, unaweza kufanyiwa aina yote ya uovu. Ama ni uongo mkazi wa hapa?
Hapa ni ukweli.
Eh?
Umeongea ukweli.
Hapa ilikuwa ni hatari sana. Mimi mwenyewe nilikuja kuponea hapa wakati nimepeleka mfanyikazi wangu huku upande wa chini Mtepeni, sehemu hatari. Alafu pia mimi ningewaomba watazamaji, na mambo mawili. Hizi taa zinaporekebishwa tuweke usalama, kwa sababu kuna watu wanageuka wanaanza kuiba kwenye hizi taa, alafu wanazivandalize, hazifanyi tena kazi. Wewe mwananchi, chukua jukumu. Ukiona mtu ana tamper na hizi taa, piga ripoti na mtu huyo aweze kukamatwa, kwa sababu anaregesha nyuma mji wetu wa Shimo la Tewa.